Kwa hiyo ina maana Muhammad bado yuko sehemu anaruzukiwa, kama unavyoona Yesu yuko sehemu anaruzukiwa.
Kwamba Mtume Muhammad hajafa,
Yaani kufa, kwani Yesu wewe kwa mafundisho yako alikufa hajafa?
alishafufuka akaenda.
Sawa. Na sisi Mwenyezi Mungu anatuambia Muhammad hata kama alikufa, maana yake yuko hai tayari ameshafufuka.
Mtume Muhammad tayari ameshafufuka.
Wewe tu muoni. Kwani mtu anayekufa, ngoja nikuulize swali. Wewe hujasoma kwenye kitabu cha Luka, Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tuna achana? Akusema hivyo. Lakini 12 mstari wa 3 wa Korinto wa pili, naomba nisomee.
Mstari wa 3 anasema, nami namjua mtu huyo,
Nami namjua mtu huyo ambaye ni Yesu.
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Paulo anasema alikuwa kwenye mwili, mimi wala sijui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
Kwamba alikuwa nje ya mwili, mimi Paulo sijui.
Mungu anajua.
Mungu ndio anajua. Kwa hiyo kumbe kuna mtu kanyakuliwa ambaye ni nani? Yesu. Si ndio tunaambiwa huko mbinguni Yesu anarudi kwenye ufalme wake. Lakini bado huko mbinguni Yesu ananyanyuliwa. Endelea.
Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika
Aya, sasa tufanye Yesu Mungu kama wanavyodai Wakristo. Duniani alikuja kutufundisha, kaenda mbinguni, kwenda mbinguni bado ananyakuliwa, bado yeye anakwenda kuyasikia maneno yasiyotamkika. Maneno aliyokuwa anayasikia Yesu yasiyotamkika ni maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Na wakati huo Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Wakati huo duniani kashamaliza kuwafundisha, akirudi mbinguni anabidi yeye awe ndo nani?
Mungu.
Lakini bado huko huko mbinguni anasikia maneno ya
Mungu.
Kwa hiyo duniani huko si Mungu, kakataa. Na mbinguni kaenda bado si Mungu, bali anafuata masharti ya sasa kakaa mbingu ya tatu. Mungu anasemaje kwenye Biblia? Mbingu na mbingu za mbingu hazimtoshi kukaa, hata dunia haimtoshi. Vipi Yesu toka amehamia mbinguni bado yeye anasikiliza maneno ya Mungu, bado yuko katika mbingu ya tatu mpaka kesho kutwa. Yaani siku zote duniani kashafundisha kamaliza, kwa nini bado yuko mbingu ya tatu? Aendi huko akawa Mungu tena, akamwambia wewe ulikuwa Mungu, ulikuwa Mungu mkuu, haya kwenda kule, Mungu ni mimi sasa hivi. Kwa nini bado kabaki tu chini? Ukisoma kwenye Biblia, Yesu akakaa mkono wa kulia wa Mungu. Ukisoma Mathayo 20:20 wanamwambia Yesu, ukikaa kwenye ufalme wako utuchukue. Yesu akasema mimi sina amri ya kuwapa ufalme, bali watakaowekewa tayari na Baba yangu ambaye ni Mungu ndio atawapa ufalme. Kwa hiyo kumbe hata mbinguni Yesu hana mamlaka ya kutoa ufalme, bali mpaka waliopewa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo watu wanaosema Yesu ni Mungu, hapo tayari wameshachelewa. Tunaendelea kwa mujibu wa kitabu iko cha Biblia. Tumesoma andiko Mwanzo, Hosea, tukasoma kitabu cha Isaya. Tunarudi kumtafuta Nabii Ayubu. Nabii Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu unatuambiaje kuhusu sifa za Mungu?
Ayubu 14 14:1 anasema hivi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi.
Moja. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Kwa hiyo Yesu alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi zinakuwa
Sio nyingi.
kazaliwa. Endelea.
Naye hujaa taabu.
Naye hujaa taabu kama Yesu alivyotaabika kuomba. Endelea.
Yeye huchanua kama vile ua,
Yeye huchanua kama ua. Endelea.
kisha ukatwa.
Kisha ukatwa. Sasa 19:17 Yohana.
19:17 Yohana
No, 9:17 Yohana.
anasema hivi, mstari wa 17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kuhusu habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Kipofu amefumbuliwa macho na Bwana Yesu. Kipofu anaulizwa, wewe uliyetolewa mimacho sasa hivi unaona, umefumbuliwa macho unaona, unasemaje kuhusu huyo mtu Yesu? Akasemaje kipofu?
Ni nabii.
Akasema, Bwana, yule nabii sio Mungu. Kipofu alikosea, alisema kweli?
Sasa tulibishana naye hapo, kama aliongea hivyo yupo tu sahihi kwa vile alivyotendea, kwa sababu waliokuwa na uwezo wa kufanya hayo mambo makubwa ni manabii.
Manabii. Kwa hiyo mtu yoyote aking'ang'ania akisema Yesu Mungu, ujue huyo kakalia kutikavu. Sasa tunakwenda kufuatilia tena Nyakati wa Pili 6:18, sifa za Mungu wa kweli 6:18 Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili 6:18. Lakini Mungu je, Yamkini atakaa na watu duniani.
Sasa wale wanaosema Yesu ni Mungu, wamekula naye, wamelala naye, wamesafiri naye, Mungu ndo anauliza, hivi kweli Mungu anaweza akakaa na wanadamu? Anayesema hivi Nyakati wa Pili ni Nabii Suleimani. Mungu anaweza kukaa na wanadamu kweli duniani? Hapana. Endelea.
Yamkini atazaa na watu duniani.
Hivi Mungu atazaa au atazaliwa na watu duniani? Endelea.
Mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazitoshi.
Mbingu. Yaani Mungu mbingu zote hazimtoshi. Yesu mpaka sasa hivi yuko mbingu ya tatu. Yaani hajafika kwenye uungu wake. Haya, fikiria, duniani hakuwa Mungu, alikuwa mtu. Kule mbinguni bado hajawa Mungu, yuko mbingu ya tatu, katulia kimya. Bado hajafika kwenye uungu, kamwachia nani ya ila itoba uungu wake huko mbinguni? Bado kuna mwingine tu anatawala, miaka nenda rudi. Yaani mpaka baada ya kufa ndo yeye anakuwa Mungu. Fikiria vizuri wewe, mbingu na mbingu za mbingu, Mungu hazimtoshi. Endelea.
Seuse nyumba hii niliyojenga.
Seuse nyumba ya binadamu ambayo Yesu alikuwa anaingia kulala. Endelea.
Walakini umwangalie mtumishi wako anayoyaomba.
Haya, Yesu ni nani? Waibrania 3:1.
Waebrania 3:1.
Yesu ni nani? Oh, Yesu Mungu kafanyika mwili sijui. Yesu Mungu alikuja tu kutufundisha kula na kulala. Waibrania 3:1.
Kwa hiyo ndugu watakatifu
Ndugu watakatifu
wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kukubali na kushiriki mwito wa mbinguni. Yaani nyinyi mbinguni mtashiriki mwito sahihi, sio mwito wa kubabaisha babaisha. Endelea.
mtafakarini sana mtume
Mtafakarini mtume
na kuhani mkuu wa maungamo yetu.
na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Endelea.
Unajua nani huyo?
Nani huyo?
Yesu.
Kwa kumbe Yesu ni nani?
Mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu.
Kwa kumbe Yesu ni mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Sasa kama Yesu ni mtume, Yesu ni kuhani, Yesu kapakwa mafuta, sawa? Ukipakwa mafuta unakuwa kuhani, ni cheo. Hiyo kwenye dini sio dini, kwa sababu ni cheo ndo kuhani hiyo. Umeona, kapakwa mafuta kuhani.
Kuhani mkuu, kumbuka huyo ndo wa maungamo yetu, manake dhambi zetu tunazisema kwake. Nani mwingine ambaye anaweza kupokea hizo dhambi, kufanya nini? Kuzihukumu kama hivyo tunavyosema kuhani, mtume wetu, kama sio Mungu?
Yaani unaposikia maungamo, maungamo yetu, kuhani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuhani maana yake ni mtumishi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtumishi aliyetumwa kwa ajili ya kutufanya sisi tutakasike na dhambi zetu.
Mnamfuata sasa watakase?
Huyo Yesu, yani si Waislamu?
Ndio. Ndio.
Tunamfuata.
Safi kabisa, tuendelee.
Au nataka ushahidi wote?
Hapana, tuendelee mbele, tuendelee mbele. Hapa nimelizika kabisa. Umeshakubali kwamba huyo ndo kuhani wetu wa maungamo ya dhambi zetu.
Yaani
Ametumwa na Mungu. Sawa, inatosha, tuendelee mbele.
Yesu Waislamu tunamfuata kwa sababu ni nabii kama tunavyomfuata Muhammad.
Sawa sawa.
Sheria za Yesu ni za Muhammad. Muhammad, Musa, Daudi, Yesu wote tunawafata, ni mitume watukufu.
Ila kuna utofauti hapo. Kumbuka Musa amekufa.
Musa kafa,
Mtume Muhammad amekufa.
Elia hajafa.
Paulo amekufa.
Paulo mweke pembeni.
Amekufa lakini
Paulo kafa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wala msiwaite waliokufa waliopigania dini ya Mwenyezi Mungu kuwa ni maiti, bali wako hai, wako sehemu maalum wanaruzukiwa. Kwa hiyo ina maana Muhammad bado yuko sehemu anaruzukiwa, kama unavyoona Yesu yuko sehemu anaruzukiwa.
kwamba Mtume Muhammad hajafa.
Yaani kufa, kwani Yesu wewe kwa mafundisho yako alikufa hajafa?
Alishafufuka. Akaenda.
Sawa. Na sisi Mwenyezi Mungu anatuambia Muhammad hata kama alikufa, maana yake yuko hai tayari, ameshafufuka.
Mtume Muhammad tayari ameshafufuka.
Wewe tu muone. Kwani mtu anayekufa, ngoja nikuulize swali. Wewe hujasoma kwenye kitabu cha Luka, Lazaro alikuwa na mtu mmoja tajiri.
Ndio. Ndio.
Nilikutolea siku moja ile andiko.
Sawa sawa sawa.
Alafu baada yule tajiri alikuwa anaringa, anakula vyakula vya starehe. Baadaye Lazaro alikufa, maskini ambaye alikuwa analambwa na mbwa. Baada ya kufa na yule tajiri alikufa, alikutwa Lazaro yuko kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu.
Ndio.
Na yule tajiri alikuwa na yeye anaomba chakula kutoka kwa nani?
Kwa Lazaro.
Kwa Lazaro. Wamefufuka bado?
Kumbuka hilo ni somo.
Hilo somo na ngoja sasa, sio mfano tu, andiko hili anayesema ni Yesu.
Na ni mfano. Na ni mfano. Anayeongea Yesu anaongea kama mfano.
Ngoja sasa mimi nikutolee. Andiko linasema hivi, palikuwapo na tajiri mmoja.
Kumbuka Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Kwa hiyo huo ni mfano, tuendelee mbele sawa.
Subiri basi kwanza.
Sawa.
Palikuweko na tajiri.
Ndio.
Tajiri huyu Alikuwa anavaa mavazi ya zambarau na kula kwa anasa.
Ndio.
Baada ya kula kwa anasa, alikuja mtu mmoja Lazaro, maskini sana, mwenye vidonda.
Sawa.
Tajiri yule alikuwa anampa makombo, kisha anaamrisha mbwa wamlambe vidonda vyake. Akaishi, baadaye akafa yule maskini Lazaro. Alipokufa tajiri naye akaenda akafa. Baada ya kufa ndipo Lazaro akawa yuko kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri akawa anamuona Lazaro anafaidi, akamwambia Lazaro, mwambie Ibrahimu na kuomba chovya maji kwenye kidole chako ninywe. Akaona Lazaro anamdharau, akamwambia Ibrahimu, mwambie Lazaro, we ni baba yetu, achovye maji na mimi anipe ninywe. Akamwambia hapana, we ulipata duniani, sasa hivi utateswa. Lazaro sasa hivi yuko peponi anafaidi. Akamwambia basi kama hivyo, kama adhabu ndio hizi, basi tunakuomba waambie basi watu wa duniani. Akasema watu wa duniani wako na Musa na manabii wengine watakaokuja. Kiama tayari hapo bado?
Bado.
Lazaro yuko wapi?
Mbinguni.
Yuko mbinguni. Ibrahimu kafa hajafa?
Yupo kwa Ibrahimu, yupo kwa Ibrahimu. Yes.
Kwa hiyo Ibrahimu kafa hajafa?
Amekufa.
Lakini
Sawa. Kwa hiyo na Mtume Muhammad naye hajafa, sawa. Yupo.
haya, tunarudi, ukisoma kuna andiko, Roho alikuja kama ua, kisha akasema jamani, msikilizeni huyo mwanangu mpendwa wangu, kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mathayo na Yohana.
Ndio. Anapobatizwa Yesu.
Ndipo Yesu alikuwa amekaa pale na nani na nani? Na Musa na Yohana, walikuwa watu kama wanne pale wamekusanyika.
Okay.
Aya, Musa alikuwepo pale, Ibrahimu alikuwepo pale, Yesu yuko pale. Musa kafa hajafa?
Musa alikufa.
Lakini Roho aliyekuwa anashuka kama ua anafika pale anasema msikilizeni. Tena Petro akasema kama mngependa ningewajengeeni kibanda hapa.
Ndio.
Aya, Musa huyu si ndo kafa?
Ndio.
Ibrahimu si ndo kafa? Kwa nini walikaa na Yesu mpaka Roho anashuka na wakuta wamekaa wanaongea?
Kwa sababu wao ni mitume wa Mungu.
Kwa hiyo sasa kilichopo, manabii na watu waliopigania dini hata kama wamekufa pale ni kufa tu kwa muda, wanafufuliwa, wanakuwa wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaendelea kuenjoy mambo yao, sio kwamba wanakufa wanaoza. Sio, umeelewa vizuri eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia,
Wanaoza, lakini hata ukienda kwenye sehemu zao walizozikwa unakuta mifupa. Lakini Yesu ukienda kwake huwezi kukuta mfupa.
nenda. Mimi nakwambia hivi, labda kaburi la Paulo linaweza likaoza kwa sababu yeye alikuwa na mambo yake mengine yako mengi, lakini kaburi la Musa, kaburi la Mariamu Bikira Maria, sio mtume lakini mwanamke mwema, kaburi la watu wote, watu wote wenye makaburi yao, twende kwenye makaburi yao, manabii wote, fukua, ukikuta mwili umeoza, mimi nakuwa Mkristo leo.
Mariamu hakuzikwa. Kutakuwa na mifupa.
Hakuna nabii hata mmoja ambaye aliyeoza kwa mifupa, yani hata ile miili yao, na hata kama angeoza, tumejifunza kwenye vitabu, wale wanafufuka wanakuwa wako hai.
Wanapewa mwili mpya.
Na hata watu wa motoni utakuta wameoza pale, lakini kule wanachomwa hawachomwi. Yule tajiri alichomwa moto hajachomwa?
Alichomwa.
Na ukienda kwenye kaburi ameoza hajaoza?
Mifupa yake utaikuta.
Sawa. Na kule anakochomwa ni uongo,
Kule anakochomwa kwa sababu kule yupo katika hali ya kiroho.
maana yake kashafufuka.
Ni sawa unachokiongea, lakini kwa mfano mifupa ya Mtume Muhammad ipo duniani, ila mifupa ya Yesu huwezi kuikuta duniani.
Yaani unajua tatizo lenu nyie ni kitu kimoja tu.
Ninachomaanisha hivi. Ndio.
Bikira Maria ameenda wapi?
Mbinguni mama mpalizwa.
Aya gani? Naomba andiko Bikira Maria alipaa. Mimi najua Yesu ndo alipaa. Aya gani Bikira Maria alipaa? Au ndo maneno ya wachungaji?
Hayo maneno yanafundishwa katika katekisimu za Katoliki kwamba Bikira Maria ni mpalizwa, amepaa.
Basi hayo ni maneno ya aya. Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Mungu wa mbinguni litang'olewa, vipofu wa vipofu watakwenda motoni. Kwa hiyo mimi nasema hao ni vipofu, waambie wakutolea andiko kwenye Biblia Bikira Maria alipalizwa, kwa sababu andiko linaonyesha Yesu tu ndo alipaa. Hayo mengine yote ya uongo. Bikira Maria hana ubora kumzidi Ibrahimu. Hata kama kamzaa Yesu, watu wana act kumpenda, lakini wao ndio wanafiki, hawampendi. Yaani kuna watu wana act kukupenda, kumbe wanataka kukuua. Ndio kama hao. Umeona eh? Bikira Maria hajapaa, hayo maneno ya unafiki, Biblia haijasema akapaa mbinguni. Kwa mpalizwa ni ya kwao.
Sawa.
Sasa swali, tukienda tukalikuta kaburi la Bikira Maria, tufanye kaoza. Kaburi la Ibrahimu tufanye kaoza. Kaburi la Musa tufanye kaoza. Na yule aliyekuwa anaongea na Lazaro alikuwa hai kafa?
Hai hai.
Kwa hiyo manabii wanakuwa hai. Umeona eh? Wanakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaruzukiwa.
Bal ahyai inda rabbihim yarzuqun. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwaite waliokufa katika dini ya Mwenyezi Mungu kuwa ni maiti, bal ahyai, bali wako hai, inda rabbihim, mbele ya Mwenyezi Mungu, yarzuqun, wameruzukiwa.
Sawa, tuendelee mwalimu kwa ajili ya kumaliza somo letu.
Kwa hiyo umeshaelewa hapo. Kwa hiyo Muhammad yuko hai, Yesu yuko hai, Musa yuko hai, Daudi yuko hai, Bikira Maria yuko hai, ila akili za kijinga za Wakristo wanakwambia Muhammad kafa.
Nimeelewa.
Kwa hiyo Muhammad anakuwa si bora kwa sababu kafa. Haya, Bikira Maria kafa, si bora basi. Kwa hiyo bora Yesu tu. Haya, Musa kafa, basi Musa hafai. Na kama aliyekufa pia kuna hoja, aliyekufa si hafai, hata kitabu chake hakifai, hakuna haja ya kusoma Torati. Musa si kafa?
Sio kwamba hafai kwa sababu vile kitabu chake kinafaa, lakini kumbuka Musa mwenyewe alitenda dhambi.
Kitabu chake kinafaa kifai? Ngoja basi, muongozo wake unafaa ufai?
Unafaa.
Kama muongozo wake unafaa, sasa hakuna haja ya kujadili.
Lakini hatuwezi kumfuata Musa kwa sababu Musa naye alitenda dhambi.
Umesikia sasa?
Yes.
Kama muongozo wake unafaa, basi hoja ya kusema aliyekufa hafai, hoja hii inabaki kuwa dhaifu, kwa sababu kama Ibrahimu muongozo wake amekufa, na Wakristo hawamtaki mtu aliyekufa, wanasema shenzi atoke.
Yupo tofauti na Yesu Kristo.
Basi ngoja basi, ngoja.
Yaani kwa utofauti wao hapa tunamweka mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Yaani sasa ni
Wote hao utawataja, ila ambaye yupo tofauti na wote ni Yesu Kristo.
Yesu hayuko tofauti na Musa, hayuko tofauti na Ibrahimu, hayuko tofauti na Muhammadi, wote ni kitu kimoja, fundisho lao moja. Utofauti hapo hakuna, ila Yesu kapaa, na sio Yesu peke yake, Elia kapaa, Enoko kapaa. Elia kachukuliwa na upepo wa kisulisuli kenda mbinguni.
Sasa mafundisho ya Yesu Kristo anaposema tubuni na kuiamini Injili na kubatizwa, si mngeifuata kama mngeona nafaa?
Yesu aliposema tubuni na kuiamini Injili na kubatizwa, alikuwa anakusudia hivi katika Mathayo 28:19.
Ndio.
Andiko linasema kama ifuatavyo. 28:19 kitabu cha Mathayo linasema hivi: nendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Hajasema kwa maji, hajasema kwa maji, kasema kwa Roho Mtakatifu.
Okay. Maji.
Kwa hiyo sasa wewe unayebatiza kwa maji hii ya kwako, nini maana ya Baba? Anakusudia ni Mungu tu, akusudii Mungu kazaa watoto. Mwana anakusudia ni uumbaji. Roho Mtakatifu anakusudia ni malaika ambaye analeta ufunuo. Kwa hiyo watu wamwamini Mungu, waamini Mtume Yesu, waamini malaika anayeleta ufunuo. Hakuna sehemu Yesu alisema nendeni mkawabatize watu kwa mimaji, hakuna Biblia mzima. Wewe ushaliona andiko hilo? Bali anasema enendeni mkawabatize watu kwa jina la nani?
La Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba ni nini? Baba ni uumbaji, Mwana ni wapatanishi, heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu.
Mungu mwenyewe. Ndio.
Roho maana yake ni malaika Gabrieli, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wamjue Mungu, wajue mitume wa Mungu na wajue malaika waliotumwa na Mungu. Hakuna sehemu Yesu kasema watu wabatizwe kwa maji. Kwa hiyo sasa hili Waislamu wanaamini Mungu ni mmoja, Yesu na akina Zakaria na akina Isaya ni mitume. Malaika Gabrieli kaleta vitabu, hatuna shida. Kwa hiyo huu ubatizo tunaofuata, lakini sio wa maji, maji hajataja Yesu.
Sawa.
Haya,
Tunamalizia.
tunaendelea kumalizia.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye hoja, watu wanaodai, tunaendelea na mada yetu ya sifa za Mungu, lakini tukirudi, oh, Muhammad hatumfuati kwa sababu amekufa. Haya, sasa Muhammad hamumfuati, kitabu chake kaacha maneno ya Mungu, hamuyafati kwa sababu kafa. Kwa nini mnabeba Taurati? Si Musa kafa? Tupa kule. Mwanzo, si Mwanzo 1:1, Kutoka 1:1, mnataja vitabu vya marehemu waliokufa huko, mnatuletea vitabu vya marehemu. Tupa. Ngoja, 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 ngoja.
Kuna
Oh, Zaburi 1:1, tupa pembeni, chana kule, au tuletee sie Waislamu kwa sababu Daudi kafa. Oh, Isaya 1:1, chukua Isaya chana, tupa huko, au chukua Isaya leta, tuchukue Waislamu. Umeona? Sasa mtu akikwambia wewe Muhammad hatumtaki kafa, kitabu hiki hapa, kaacha kitabu. Hatukitaki kwa sababu kafa. Haya, Muhammad kafa, kitabu hamukitaki. Kwa nini mnabeba kitabu cha Mwanzo? Kwa nini mnabeba kitabu cha Kutoka wakati Musa kafa? Kwa nini mnabeba? Kwanza hiyo injili yenyewe hiyo. Injili kama alivyoandika Mathayo mtakatifu, si ndio? Mathayo kafa hajafa?
amekufa.
Kitabu cha Mathayo tupa kule, hatukitaki kitabu cha marehemu. Injili kama alivyoandika Luka.
Luka sikafa.
Ujue utofauti tunachokiongea ni kwenye kuabudu.
Ngoja ngoja kwanza.
Hatuwezi kumwabudu mtu aliyekufa wakati ambaye yupo hai yupo.
Yaani ni hivi, haitakiwi kumwabudu kiumbe, inatakiwa aabudiwe Mungu
Ambaye ni Yesu.
ambaye ni nani?
Yesu.
Kwa mujibu wa maandiko tuliyoyasoma, tumesoma Yesu anamwabudu nani?
Mungu.
Anamwabudu Mungu. Na Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwa kuwa Yesu anasema tujifunze kwake, na sisi tumwabudu nani?
Mungu.
Kwa hiyo tukimwabudu Yesu tumefundishwa na Paulo, kwa sababu Yesu kamwabudu Mungu na anasema tujifunze kwake, na sisi tumwabudu Mungu.
Jina nalibuni. Sawa, tuendelee.
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi. Nira yangu laini, mzigo wangu mwepesi. Luka 6:12. Ikawa siku zile Yesu akaenda milimani akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Jitieni nira yangu na nyinyi nendeni milimani mushirikiane na Yesu mumuombe nani?
Mungu.
Mungu. Jitieni nira yangu mutapata raha nafsini mwenu. Yesu akaenda akapiga magoti akalia akamuomba Mungu, akasema Mungu nakuomba. Kwa hiyo na sisi inabidi tujifunze kwa Yesu, tumuombe nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa sisi tukimwomba Yesu ndo tumejifunza kwa Yesu au tumejifunza kwa Paulo? Sisi tumejifunza kwa Paulo kumuomba Yesu. Ili tujifunze kwa Yesu tumuombe Mungu wa Yesu kama alivyoomba yeye. Sisi tunasema tumekuja kujifunza kwa Yesu.
Mpenzi mtazamaji unayetazama hiki kipindi, wakati tunaendelea kufika mwisho mwisho, utajaribu na wewe kutoa masomo yako, labda utatoa pale vitabu uta suggest. Inawezekana hili somo tutarudia tena na Mwalimu Mathayo hapo. Labda mimi nije nimuelimishe.
Nataka maswali.
Aidha maswali au vyovyote, ili mradi nije nimfikishie hapa ili ajue kwamba Yesu ni Mungu wa kweli na sifa hizi anazozitoa tuzione kwa Yesu.
Anasema anataka ajue Yesu ni Mungu wa kweli, japokuwa tumetoa maandiko mengi Yesu kamuomba Mungu.
Inaonyesha kwamba sio Mungu.
Aha, lakini yeye anasema Yesu Mungu wa kweli. Ufunuo 1:1.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu.
Ehe. Kwa hiyo kumbe Yesu Mungu ana ufunuo kapewa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo Yesu Mungu kumbe anaye nani?
Sawa, watazamaji wanaweza kanisaidia, kuna walimu wa Kikristo wengi ambao wote ambao wao mnaamini kwamba Yesu ni Mungu. Mtatusaidia masomo ambayo yatabadilisha hapa ambapo tunaona Yesu sio Mungu, yaonyeshe Yesu ni Mungu.
Aya 4:44 Luka.
4:44 Luka.
Kitabu cha marehemu hicho ambao nyinyi mnasema mtu aliyekufa hafai kufatwa. Tunasoma kitabu cha marehemu Luka. Kama mkitaki tupa huko. Kafa Luka, lakini ujue kitabu cha Luka, Luka mwenyewe kafa. Muhammad kafa, Luka huyo hapo kafa. Tunasoma kitabu cha marehemu.
4:44 anasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya ambayo ni misikiti ya Galilaya. Endelea.
Alafu sasa kitabu changu kinaishia hapo, labda niende 5.
Nenda. Inatosha.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Kumbe Yesu alikuwa akifundisha neno la
Alikuwa anafundisha neno la Mungu.
kwa kumbe Yesu anafundisha habari za kwa hiyo Yesu mwenyewe Mungu.
Mungu.
Alafu anafundisha habari za nani hapo?
Mungu.
Za Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu ni Mungu anafundisha habari za Mungu.
Sawa.
Umeona balaa hilo?
Kitabu
Ehe, tunakwenda tena Luka 18:18.
Luka 18:18. Anasema hivi Luka 18:18. Tena mtawala mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema,
Yesu aliitwa mwalimu mwema. Ehe.
nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Endelea.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Mbona waniita mwema?
Wazijua amri:
Ehe.
usizini, usiue, usiibe,
Hapo hakuna, kwa maana hakuna mwema ila ni mmoja, naye ni Mungu. Au hiyo Biblia mpya?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Endelea.
Wazijua amri.
Biblia yako mpya. Sasa
Hapana, hapa kuna neno hapa katikati. Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
mwanzo ulikuwa hujaliona hilo andiko eh? Asa angalia, asa we mwenyewe Biblia unayo, alafu unaruka andiko. Yaani ili mradi tu upate. Wewe kweli noma. Do! Mama yangu. Kumbe ukweli unaujua. Yaani hapo simulizi kwa mujibu huo, ukweli unaujua, ndio maana hilo andiko umeliruka.
Kwa sababu ukajua hapa andiko linasema hakuna mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Ukaona uliruke, maana yake hapo unaelewa ninachofundisha. Uongo kweli?
Kuelewa hapa nimeelewa kwamba hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Sawa. Kwa hiyo kumbe Yesu anasema mwema yuko mmoja ambaye ni
Mungu.
Kwa hiyo Mungu wa Kristo Yesu kumbe anasema kuna mwema ambaye ni Kwa hiyo kumbe kuna nani huko?
Mungu. Mungu.
Mungu. Kwa hiyo wewe unakuwa na Mungu wako Yesu, na mbinguni kuna Mungu.
Ila sio wa mbinguni ni Mungu wetu.
Mungu, nyewe sio Mungu wenu, Mungu wetu si yeye. Wa mbinguni wetu, nyewe Mungu wenu huyu huyu Yesu. Nyewe Mungu wetu sisi ndo wa mbinguni. Lakini Mungu aliyeumba ni wa mbinguni. Mungu wa kila kitu ni wa mbinguni. Ila Mungu wenu nyie Yesu, kwa sababu ndio Mungu wenu. Wa mbinguni wa kwetu sisi Waislamu. Nyie wenu Yesu. Haya, tunarudi tena kwa mujibu wa Biblia, Yohana 11:38.
Anasema hivi, Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi.
Yesu alianza 35.
Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Yaani Yesu Mungu wa Wakristo kapata taarifa ya msiba, mtu kafa toka juzi. Sasa katika tembea tembea mbwi kafika sehemu anamkuta mwanamama rafiki yake huyo. Yesu amekufa, Lazaro. Yesu akaanza kulia, mama we, yeah. Analia. Kwa hiyo Mungu wa Wakristo anafanya nini hapo?
Analia.
Mungu wako, Mungu wa Wakristo analia hapo.
Hapa akiwa mwanadamu lakini.
Au utajua wewe akiwa mwanadamu, akiwa Mungu. Haya, tufanye akiwa Mungu, usiseme binadamu. Tufanye akiwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anafanya nini hapo?
Analia.
Mungu wa nani hao? Wa Wakristo. Endelea.
Basi Wayahudi wakasema, angaliani jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Huyu aliyemfumbua kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife. Kumbuka kuna neno kufufua na neno asife, vitu viwili Kwa hiyo kumbe yeye alishindwa kumzuia mtu asifanye nini?
tofauti. Asife.
Kwa hiyo Mungu wa Wakristo kashindwa kumzuia mtu asife, kwa sababu yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuua. Endelea.
Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi.
Huku anapita kulia tu, mama we, amekufa. Paka kwenye kaburi. Alipofika,
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Kaburi lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Endelea.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Liondoeni jiwe. Endelea.
Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Endelea.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Ukiamini utauona utukufu wa Sio utukufu wangu mimi.
Mungu.
Kwa kumbe Yesu anaye nani?
Mungu.
Endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Kumbe Yesu alipotaka kufufua aliinua macho wapi?
Juu.
Juu kuna nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mungu wa Wakristo yuko chini, alafu mbinguni kuna Mungu wa Waislamu. Kwa hiyo Yesu anaangalia mbinguni, Mungu wa nani anawamtazama?
Mungu Mwenyezi aliyemuumba.
Kwa hiyo Mungu Yesu wa Wakristo anamtazama Mungu
mwenye enzi.
Ambaye Mungu wa Waislamu anamuomba Mungu wa Waislamu anaomba. Endelea.
Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Kumbe Yesu ili afufue anamuomba Kwa hiyo Mungu wa Wakristo ili aweze kufufua anamuomba Mungu
Mungu. wa mbinguni,
ambaye ni Mungu
wa Kristo.
Mungu wa Wakristo si Yesu,
wa vitu vyote vilivyopo ulimwenguni, watu na vitu.
Kwa hiyo Mungu wa vitu vyote yuko wapi?
Mbinguni.
Mungu wa Wakristo yuko chini, sawa?
Kwa muda huo alikuwa ni Yesu Kristo mwanadamu.
Kwa hiyo Mungu wa Wakristo mwanadamu yuko chini, wakati huo anamuomba Mungu mwingine ambaye yuko wapi?
Mbinguni.
Na wakati huo Yesu anasema Mungu wetu ni huyo Mpende huyo Mungu mmoja kwa moyo na akili na na Kwa hiyo huyo Mungu mmoja ambaye anatakiwa apendwe, ambaye yuko wapi?
mmoja. roho nguvu. Mbinguni.
Lakini Wakristo wakawa na mapenzi na Mungu Yesu ambaye yuko wapi?
Muda ule alikuwa duniani, kwa sasa yuko mbinguni.
Yuko duniani. Kwa hiyo Wakristo wanampenda Mungu wa duniani kuliko kumpenda Mungu wa mbinguni. Yesu anamuomba Mungu wa mbinguni. Endelea na andiko hapa.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Inatosha. Kwa hiyo kumbe Yesu anataka watu wote wenye akili timamu na waliohudhuria waamini kwamba Yesu amefanywaje?
Ametumwa.
Kwa hiyo Mungu wa Wakristo ambaye ndio Mungu mkubwa kwa Wakristo, kumbe kafanywaje?
Yesu hapa alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu. Na alikuwa anataka pale Mungu, kwa sababu yeye tayari anamjua Mungu alivyo na nguvu zake na siku zote anasadiki hivyo, ila kwa pale alikuwa anataka na makutano wale waamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa hiyo akawa anamuomba nifufulie wewe.
Kwa hiyo kumbe Yesu aliwataka watu waamini Yesu mwenyewe ni Mungu pale, au alitaka waamini Mungu yuko juu?
Mungu yupo juu na amemtuma yeye.
Kwa hiyo kati ya Mungu na Mungu nani anamtumaga mwenzie?
Mungu Mwenyezi ambaye huyo hakuna kiumbe amepata kumuona,
Kwa hiyo Mungu mwenye enzi anamtumaga nani? Mungu mwenzie.
anatuma mitume wake?
Wewe unaweza ukamtuma mkubwa wako?
Hapana,
Kama Yesu ndio Mungu mkubwa wa Wakristo, ilikuwaje Mungu mwenye enzi akafanya akathubutu kumtuma Mungu mkubwa wa Wakristo? Kwa nini aliamua kumtuma?
kwa sababu wao wanafanya kazi pamoja.
Biblia inasema Mungu yuko wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Yuko mmoja. Kama ikiwa yuko duniani ni Yesu peke yake, kwa hiyo atakuwa Yesu ndo Mungu, na kama yuko mbinguni, wa mbinguni atakuwa ndio Mungu, si ndio? Kwa hiyo Mungu Yesu wa duniani kama akiwa yeye ni Mungu atabaki yeye. Sasa hapa anamuomba Mungu ambaye yuko mbinguni. Kwa hiyo wa mbinguni ndio tumpende kwa moyo wote huyo. Endelea na andiko.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Tulia. Nini maana ya kulia? Kulia kwa sauti. Hebu lia kwa sauti kuu kidogo tupate mfano. Haya. Kwa hiyo kumbe ili Yesu amfufue mtu kwanza anaanza kulia. Sasa kafa mtu mmoja analia. Haya, wangekufa watu 100. Wewe unadhani balaa lake lingekuwaje? Angezimia, eh? Mungu siku ya kiyama atafufua watu wote. Yesu kamuona kafa mtu huyu, kalia we, kauzunika we, bado kaja makaburini anaanza kulia tena kwa sauti kubwa, we Lazaro we.
Mmoja.
Umeona hiyo? Aya, endelea.
Njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Tulia. Kumbe angalia hapa kuna kosa lingine la Wakristo. Mtu kafufuka anasanda
Kama na leso.
na leso. Wakati huo kanisani wanazika na suti. Hao wanaozika na suti ndio wanakuambia Yesu Mungu. Waliozika na sanda walitakiwa kujua kwamba Mungu yuko mbinguni, Yesu katumwa. Ndio maana mkuu wa mkoa Chalamila RC, yule bwana huwa mara nyingi nikimsikilizaga huwa anafurahi sana. Acha. Sasa kuna siku moja akasema mimi nikifa nataka nizikwe na sanda. Akatoa andiko hilo. Yesu alimfufua Lazaro, kafufuka na sanda. 20:11 Yesu kaburini kwake limekutwa vipande vya sanda. Si tunazikwa na suti tunapata wapi? Kwa hiyo mimi nizikwe Kiislamu na sanda. Umeona hiyo? Kwa hiyo nyinyi wazika na suti, Mungu wao Yesu. Sawa eh? Wazika na suti, Mungu wao Yesu. Wazika na sanda, Mungu wao yuko mbinguni, ambaye Yesu anamuomba. Sasa sosi inakuja, Yesu kafufua hajafufua hapo?
Hapo amefufua kwa utukufu wa Mungu
Sawa, kafufua. Lakini ili aweze kufufua alimuomba nani?
Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo Mungu wa Wakristo Yesu akitaka kufufua anamuomba Mungu ambaye yuko, ambaye ni Mungu wa sisi Waislamu tunaamini Mungu huyo wetu.
mbinguni.
Kwa hiyo wewe sema tu Mungu wa Waislamu.
Mungu wetu sote.
Nyie Mungu wenu Yesu ndo anaomba hapa, anataka afufue, anamuomba Mungu wetu.
Nyie Mungu wenu ni Allah.
Allah ni neno la lugha ya Kiarabu.
Kiingereza wanasema Almighty God, Almighty God. Sawa eh? Kwa Kiebrania Yehova. Kasome Biblia ya Kiarabu utakuta hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ameitwa Allah. Yaani Biblia ya Kiarabu Mungu ameitwa Allah. Kwa hiyo Mkristo yoyote Mwarabu ukimwambia Allah anaamini ndio Mungu Mwenyezi. Tumeelewana vizuri? Sio Mungu tu, Mungu Mwenyezi au mwenye enzi.
Mkristo wa Kiarabu.
Mkristo wa Kiarabu mwambie sema Mwenyezi Mungu, atakwambia Allah. Mwingereza mwambie sema Mwenyezi Mungu, atasema Almighty God.
Okay.
Mwebrania mwambie sema Mwenyezi Mungu, atakwambia Yehova.
Mzaramo.
Mzao kwa Wazalamu ndo watajua wenyewe huko. Umeshanielewa? Kwa hiyo ina maana tunaposema Allah, Biblia ya Kiarabu ndo tumesoma.
Sawa. Okay.
Sawa eh? Ambayo wanaitumia hata Wakristo. Pia tukaja kusoma kwenye Qur'ani tukakuta hivyo hivyo Mungu ni Allah. Sasa basi tumekuta Yesu kafufua, na hii ni hoja kubwa ya kusema Yesu Mungu kufufua. Lakini Yesu huyu huyu analia, anamaliza kulia, anapiga kelele, anamaliza, anaelekea mbinguni. Mbinguni anamuita Mwenyezi Mungu na kuomba umfufue Lazaro, kisha analia tena. Lengo watu wajue, anasema kwamba wewe Mungu ndio uliye nituma. Kwa hiyo Mungu wa Wakristo anataka wajue Wakristo kwamba Yesu, Mungu wa Wakristo katumwa na nani? Na Mungu. Lakini Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho na kwa nguvu na kwa akili zote. Umejiandaa kumpenda Mungu wa kweli au umejiandaa kumpenda Mungu wenu Yesu ambaye ametumwa? Hapa ndo kazi kwako. Tunamalizia andiko la Luka 4:24-41.
Luka 4:24.
24:41.
24.
Au tuanze na Qur'ani 5:75.
Sawa, tusome huko.
Qur'ani 5 aya nambari 75 inasema baada ya bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema Masihi bin Maryam, yani Yesu, si chochote kama vile wanavyomsingizia, yani si Mungu, ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umeona, ni mtume wa
Mwenyezi Mungu
na mitume wengi kabla yake walipita. Je, hamujawaona mitume hao waliopita kabla yake? Na mama yake ni mwanamke mkweli kabisa, na wote wawili walikuwa wakila chakula, na ikifika muda walikuwa wanakwenda hifadhi, yani maanake kujisaidia. Kila anayekula lazima anafanya nini kwa duniani?
anaenda chooni.
Anaenda chooni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakula. Ushahidi 24:41 Luka, soma
24:44 Luka anasema hivi.
41.
41 Luka anasema hivi. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku,
Anza 36.
na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Yesu kwanza anasalimia amani iwe kwenu. Kiarabu sasa, assalamu alaikum. Kiswahili amani iwe kwenu. Lakini kwa Kiingereza peace be upon you.
Kiswahili Bwana Yesu.
Hakuna Bwana Yesu hapo. Bwana Yesu asifiwe, si wauni tu hao masela nondo. Mwanangu, ngoja ngoja.
Wakashtuka
Mwanangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo salamu ya masela nondo hiyo. Hakuna salamu hiyo. Yesu mwenyewe alisalimia alipowakuta watu, alisema amani iwe kwenu.
kwenu.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hii salamu ya masela nondo haimo.
Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani kwamba wanaona roho.
Endelea.
Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Endelea.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, nishikeni muone.
Aya, sasa ndio tufanye Yesu kama vile Wakristo wanaita Mungu, wanamshikashika, jamani vimikono vyake, wanakushika vidole, wanakupapasa papasa mbavuni, bana ana kisu huyu. Nishikeni shikeni jamani. Ndio Mungu huyo. Endelea.
Kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Endelea.
Na baada ya kusema hayo, aliwaonesha mikono yake na miguu yake.
Endelea.
Walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Aya, Yesu anawauliza jamani, muna msosi? Aya, tufanye Mungu sasa kama unavyosema Wakristo, ndio Mungu amekuja sasa ndwi. Baada ya kufika binadamu inabidi wategemee Mungu ndo anatoa riziki, si ndio?
Ndio.
Mungu anajua unachowaza cha leo na kijacho, si ndio?
Ndio.
Aya, sasa ndo unajalia sasa Mungu ndio anakuja, yeye anakuulizeni, oya wanangu, njaa inauma. Kuna mwenye chakula hapa? Yaani Mungu hajui watu wake kama wana chakula. Na hapa kwa madai ndo tunaambiwa eti kashafufuka hapo. Maana akifufuka sasa ndo kashamaliza kazi, si ndio?
Ndio.
Maana anakuwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Aya, ndo tufanye Mungu sasa kwa akili hizo hizo, ndo anauliza oya wanangu wenyewe. Sio kuna ubao tumboni huku, sio poa. Muna msosi?
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa.
Nikuulize wewe, anayeruzuku ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Anayejua siri kwamba fulani kala, fulani ana njaa, fulani ana hela, nani?
Mwenyezi Mungu.
Vipi Yesu anawauliza oya mna chakula chochote? Na wakati huo kwa madai kwamba kafufuka, maana yake sasa hapo tayari yuko kwenye mwili wake wa ukuu wake. Vipi anauliza njaa inauma, mna chakula? Anauliza viumbe Kama mfano.
Anaweza kauliza tu kama mfano. Kama tu vile Mungu alivyomuuliza Adamu uko wapi, na anamuona.
Yaani wewe ni sawasawa na hata vile mtu akaamua labda mwanamke akapita barabarani akavaa kiguo cha ndani tu kichupi kitupu akajiuza, ile kama mfano yule Mungu, lakini kama mfano Zumaridi ni Mungu kama mfano, ndio maana akachoma nywele zake kama mfano, ndio maana anajiuza kama mfano. Yani hiyo mfano hiyo
Mungu alimuuliza Adamu alipo, hakumuuliza.
Mungu alimuuliza, lakini alijua yuko wapi, ndio maana akamwambia umekula tunda. Mungu kwa sababu anayajua yote. Tunarudi, Mungu alikula
Pale hakula, lakini alimuuliza. Ndio kama hapa nauliza, nyinyi mna chakula?
Aya, swali linakuja. Mungu alikula?
Hakula.
Hakula.
Ndio.
Ana miaka mingapi mbinguni ajala na pale ajala aliyakuwa matunda yako mengi?
Unajua Mwenyezi Mungu achunguziki, ni mkubwa sana kwa level hiyo ya kwamba tunaweza tukamjadili tukammaliza.
Aya, Mungu anapendeleaga nini mbinguni kula? Maharage, supu, samaki?
Mwenyezi Mungu nimekwambia ni mkubwa mno kiasi kwamba hatuwezi kumfafanua kirahisi hivyo.
Nataka kula. Tunataka kula Mungu. Ngoja, kwani Mungu kule mbinguni anakulaga?
Hatuwezi kumfafanua kirahisi hivyo. Inawezekana anakulaga, inawezekana haragi, lakini hatuwezi kumfafanua kirahisi hivyo.
Mwenyezi Mungu hana sifa ya kula. Ndio maana akasema azimii wala achoki. Uwezo wake hauchunguziki. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Yesu kachoka, tumekuta. Yesu kanywa maji, tumekuta. Hapa Yesu anauliza muna chakula, akapewa kipande cha samaki wa akakitwaa akala mbele yao.
kuokwa,
Ndo samaki ndimu njanjala, maji ya kunywa kopo tatu anakunywa. Asanteni jamani.
Ndimu hakuwa na ndimu hapa.
Alikula bila ndimu?
Akakitwaa akala mbele yao.
Alikula samaki mbele yao.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu wa Wakristo anakula nini hapo?
Samaki.
Lakini samaki hajatiwa nini?
Hiyo hajatiwa nini au ametiwa nini haijaandikwa, ila amekula.
Nataka nini? Ngoja. Mungu wa Wakristo wakati anakula samaki alikuwa katiwa ndimu hajatiwa?
Maandiko hayajaandika.
Sawa. Samaki alikuwa na miba?
Maandiko hayajaandika. Kilikuwa ni kipande cha samaki, inawezekana miba ilishatolewa au ilikuwa.
Kipande. Sawa. Sasa je, nataka nijue miba ilitolewa haijatolewa kwenye yule samaki alikuwa anamla Mungu, ili nijue kama alitafuna na miba zake au la.
Hapa taarifa tulizonazo ni kipande cha samaki kimeokwa na hapo alikula mbele yao. Taarifa zingine zote hatuna. Kama alikuwa ni samaki wa mchuzi, hapa tayari kaokwa. Kama alikuwa ni samaki amewekwa chumvi hajawekwa, amewekwa pilipili hajawekwa, amewekwa ndimu amewekwa, ana miba hana miba, ila kilikuwa ni kipande, sio samaki mzima.
Aya, sasa sikiliza Mungu anasemaje. 5, tunaendelea 5:116 Qur'ani. 5:116 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatavyo.
Ndiyo.
Sikiliza haya maneno ya Mwenyezi Mungu anavyotueleza, alafu wewe fikiria.
Sawa.
Wallahi siku ya kiyama iko karibu, na swali hili ataulizwa huyo Nabii Isa au Bwana Yesu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo haya. Yasikilize vizuri ewe Mkristo, usije ukasema mimi sijakusimulia, sijakwambia, nimeshakwambia. Andiko linasema, na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Mariam, ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Na Isa atasema, subhanak, wewe umetakasika, Hainifalii mimi kusema ambayo si haki yangu. Ikiwa nilisema, basi bila shaka umekwisha yajua. Wewe unayajua yaliyomo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi sijui yaliyomo ndani ya nafsi yako. Hakika wewe ndiye mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana. Sikuwaambia yoyote ila ulioniamrisha, nayo ni kama hivi niliwaambia, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu. Mimi nilikuwa shahidi tu juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yangu, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu. Je, Yesu hajasema kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu kwenye Biblia?
Amesema
Amesema, kwa maana nakwenda kwa Mungu wangu naye
Baba, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
ni Mungu wenu. Kwa hiyo Yesu anaye nani?
Mungu
Kwa hiyo huyo ndo Mungu wa kweli. Kwa ndugu zangu, mimi nilikuwa naomba Wakristo na Waislamu, kwa sababu ya muda umekwenda, hii mada tuifanye fupi, lakini naomba kila mmoja wetu afahamu kwamba Mwenyezi Mungu wa kweli. Waarabu, Biblia ya Kiarabu ameita Allah. Kwa hiyo kwenye Qur'ani ni kama vile Biblia ya Kiarabu ilivyoita Allah, na Qur'ani imekuja kusema hivyo hivyo. Biblia ya Kiingereza Mwenyezi Mungu akaitwa Almighty God. Biblia ya Kiswahili ikasema Mungu Mwenyezi. Waebrania wakaita Yehova. Huyu ndo Mungu wa kweli, alali, asinzii, afi, achoki, ali. Tumwabudu Mwenyezi Mungu. Una lolote kwa dakika moja kabla hatujafunga? Lakini wakati huo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, nitaomba tena siku nyingine uje tupige mada nyingine, ambayo mada hii tunaweza tukazungumzia ibada ya hija, kwa sababu Wakristo wanadhani kwamba Waislamu sijui wanavyoenda Maka utasikia jiwe jeusi wanaliabudu. Si tushasema Mungu wetu yuko wapi?
mbinguni,
Na ndio maana tunakwambia Mungu afanani. Kwa hiyo jiwe si wajue, lile jiwe lilishushwa pale.
si Mungu.
Mungu alilishusha kutoka mbinguni, na lile ni kama ishara, kama agano tu, yani watu wanavyoenda kugusa kama agano, kama vile wewe unaingia hekaluni kuna madhabahu. Tumeelewana? Ngoja basi.
Ujue unapotaja jiwe jeusi, ndio wakati nazungumzia hilo jiwe jeusi, hapo ndo napoonaga inawezekana kila watu wana tamaduni zao. Mungu aliwashushia Waarabu jiwe jeusi kwa ajili yao, na sisi litakuwa tushushiwe kitu chetu ambacho cha kuabudu. Sisi tumeacha mababu zetu, tumeamua tufuate jiwe jeusi cha kufanyia kama hivyo ninavyofanyiwa lile jiwe
Ukisema cha kuabudu unakosea. Yani kuna kitu ambacho unaweza ukagusa, kwa sababu Maka pale ni katikati ya dunia mzima. Waulize wataalamu wote duniani wanakubali Maka ndio senta, katikati. Na ile nyumba ilianza kujengwa zama zilizopita, zama za Adamu, lakini pia akaja Ibrahimu akaisimamisha ile nyumba ya Maka. Tumeelewana vizuri eh? Na akaomba dua Mungu aletee mtume. Ukisoma kwenye Biblia, Ibrahimu alienda Parani, mwanawe akawa mpiga mishale, na akarudi tena baadaye kuja kumtembelea mwanawe. Kwa hiyo ina maana ndio walijenga ile nyumba. Ishmaeli si alikaa Maka au hajakaa? Kwa hiyo Ishmaeli na Ibrahimu ndio waliinua kuta za Al-Kaaba. Lakini pia hata ule msikiti wa Yerusalemu, hekalu waliinua wao lakini hii aliinua Ibrahimu na Ishaka, ndo lile hekalu la Suleimani.
la Suleiman.
Ndio maana unakuta mule ndani wanasujudu, sio kukaa kwenye mabenchi. Sasa hivi wauni wametengeneza mambo yao, wameweka vurugu mechi, lakini walikuwa wanasujudu. Pima hekalu la Mungu na wasujuduo, Ufunuo 11:1. Sasa tunataka tukute Waislamu wanapoenda Maka, lile jiwe limewekwa tu pale madhabahuni. Nataka kwa mujibu wa Biblia nije kuwathibitishia jinsi gani Waisraeli walipoweka jiwe katika nyumba ya Mungu. Waisraeli walipokwenda kuomba mbele ya Mungu kukiwa kuna jiwe. Tena mara nyingine walikamata kila mtu jiwe lake, wana wa Israeli.
Kumbuka wale walikuwa wanabaka nyoka wa shaba.
Lakini ngoja pia hilo sasa ni nyongeza, sawa.
Leo mkiona nyoka mnasema Freemason.
Nyoka pia Waisraeli walikuwa wana nyoka. Nyoka kabisa walikuwa wanamuomba, akiumwa mtu anamtazama nyoka anapona, Waisraeli. Umeona eh? Lakini pia kulikuwa na, ukisoma kwenye Biblia sasa kuna maandiko mengine yamekuja, sijui ya ukweli sijui ya uongo. Kuna jiwe lina pembe saba, lina macho saba, lina roho saba za Mungu. Kwa hiyo Mungu wa Kristo tutakuja kukuta ni jiwe lina roho saba. Kwa hiyo akikwambia mtu oh, sijui Waislamu wanaabudu jiwe, huyo ni mnafiki. Jiwe liko huko, tutakwenda kusachi huko mawe yako huko. Alafu nitawauliza, je, vipi Kwa hiyo mjue kuna mifumo kuwekwa jiwe sehemu. Hata Yoshua aliweka jiwe akasema hili jiwe ni shahidi siku ya Kiyama. Umeona? Na hili jiwe linashuhudia yote tunayoyasema. Hakuna andiko Yoshua akasema hivyo. Ndio tutakuja kukuta siku hiyo. Alafu niwaulize, hili jiwe ndio lilikuwa Mungu? Kwa hiyo kuwepo kwa jiwe sio Mungu, bali Mungu, Waislamu wanaamini kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu haonekani.
Ndio unapolienda kwenye hilo jiwe hata kanzu huruhusiwi kuvaa.
Ndio imetoa andiko. Unapoenda kwenye ile jiwe, unakwenda unavaa nguo maalum kuonyesha kwamba uko kwenye ibada ya hija. Unavaa nguo maalum ambayo unavaa ni shuka, si kanzu muda ule, lakini wakati unavaa nguo hiyo haina maana kwamba unaliabudu lile jiwe. Kila sehemu kuna mavazi yake.
Yaani hilo
Ile ni kama Masai. Kwani Masai anavovaa kuna tatizo?
hamna tatizo, ila nataka tu niseme hivi. Ukisema hivyo hakuna tatizo tu, hapana, kwa sababu si vitabu vya Mungu vinaelekeza jinsi ya kuvaa, kwamba uvae vipi, au nyinyi hii mmebuni tu wenyewe uvaaji?
Hilo vazi.
Kwa mfano hivyo ulivyovaa umebuni mwenyewe au ni
Hili vazi tulilovaa imetufundisha Biblia.
okay.
Maandiko mengi yako kwenye Biblia, mengi ya vazi la kanzu.
Ya hili vazi Wamasai wanavyovaa
Na lile vazi la suti alipo. Vazi la Wamasai wanalovaa, sisi tunavaa shuka maalum ambazo zile ziko kwenye mafundisho, na ya mafundisho yako kwenye Biblia na yako kwenye Qur'ani.
na lile la Wamasai ndio,
Kwa hiyo tutavokuja tunakuja kuangalia.
ila msikitini uvae hilo shuka,
Ukitaka kuvaa kukatazi mtu. Ukitaka kuvaa, kwani suruali na shati msikitini wanakataza? Hawakatazi.
lakini kikawaida niende na jezi kweli ndani ya msikiti kikawaida tu, yani kwamba hapa kweli tunaenda kufanya ibada, tunaabudu.
Sasa mada yetu hiyo mada kwa kuwa tutakuja kuiweka.
Sawa.
Ukivaa fulana na suruali unaswali haina shida. Ukivaa suti msikitini unaswali haina shida. Lakini si hatusemi vazi takatifu. Kuna mada vazi takatifu na vazi la kawaida. Ndio maana hata mimi naweza nikavaa suti nikaenda, nikavaa suruali na shati nikaenda. Lakini mtu akija akavaa t-shirt na jinsi, kikubwa tu isiwe ina picha picha za watu.
Okay.
Sawa? Au ina maandishi ya kamari, haitakiwi kwa sababu kamari si haramu, umeona? Haitakiwi maandishi ukaingia nayo ndani ya msikiti. Kwa maana hiyo ni hivyo.
Okay.
Anyway, mimi nafikiri mada yetu tuishie hapa. Tumemaliza kwamba Mungu wa kweli ali alali asinzii kwenye Biblia. Tumekuta Yesu kalala. Mungu wa kweli azimii, tumekuta Yesu kwa madai yao kafa kabisa. Mungu wa kweli aombi msaada, tumekuta Yesu kachoka, kaomba maji ya kunywa kanywa. Sasa mada inayofuata tunataka tuje tuisachi Biblia.
Waislamu kuabudu jiwe jeusi.
Waislamu hawaabudu jiwe jeusi, bali yani kwanza kuabudu no. Waislamu hawaabudu kwa sababu
Lakini kuna watu wanasema hivyo, kwa hiyo mada itakuwa inazungumzia.
watu wanasema Waislamu wanaabudu jiwe jeusi Maka, na Waislamu tunapoenda Maka Mungu wetu yuko mbinguni haonekani. Lile jiwe tunalishika kwa sababu Biblia imefundisha. Lakini sasa Biblia tatizo, kuna vitu vingine vizito kwamba kuna jiwe lina pembe saba, nalo pia ndio Mungu kwa mujibu wa mafundisho, na limesemwa kabisa linaitwa Mungu. Ndio tunataka tuje kuangalia, je, hivi huyu Mungu nyinyi mnaona anafaa? Tuje kukutana wiki ijayo inshallah. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu, wapendwa wa Kristo, wapendwa Waislamu au mpendwa yote anayeamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Ningependa kama tutapata wasaa au hata tunaweza kuandika comment, tutafute hayo maandiko, sisi tuliyapata wapi, saa ngapi, tukajua kwamba Yesu ndiye Mwenyezi Mungu, Yesu ndiye Mungu wetu mkuu. Kama unaweza kutusaidia maandiko, unaweza kutusaidia ushahidi wowote, ili mradi tuweze kuwakaribisha hao wenzetu katika uokovu wa Yesu Kristo, basi itakuwa umefanya jambo la maana, kwa sababu hapa tutarudia mara kwa mara, na hii ni kama kituo ambacho kitafundisha Wakristo, kituo kinachofundisha Waislamu. Wenyewe wanabaki na maamuzi baada ya kujua ukweli. Ukweli unatolewa kwa ushahidi kutoka kwenye vitabu vya Mungu. Hata kama tutatoa katika Qur'ani kwamba ndani ya Qur'ani imesema kwamba Yesu ndiye Mungu, ndani ya Biblia imesema Yesu ndiye Mungu, wote tutakubali. Sheikh, umesema tutakubali hata Biblia ikisema Yesu ni Mungu.
Biblia isema Yesu Mungu.
Ndiyo.
Kwa maana haya maandiko niliyoyatoa yote tunayafuta au yanakuwa ya uongo?
Yanabaki, yani yakubaliane yote.
Mimi ninachotaka likitoka andiko Yesu anasema jamani, mimi ni Mungu. Nataka maandiko matano tu. Mimi nitatoa maandiko 100, Yesu si Mungu. Mimi nataka mtu atoe maandiko matano. Na kikanuni vingi, kwa mfano bwana, ikatoka andiko la kwanza linasema hiki sio kitu fulani, maandiko 10, alafu yakatoka matatu yanasema hiki ni kitu fulani, yale 10 yanakuwa yana nguvu. Kwa hiyo mimi naweza kutoa maandiko 100, Yesu si Mungu. Yeye mtu atoe maandiko 10, Yesu ni Mungu. Basi mimi hapo nitaamini kweli Yesu Mungu. Japokuwa kikanuni hawa 100 wanashinda kwa maradufu hata kwenye mambo ya mabunge.
Sawa.
Kwa mfano kule Korea Kusini, wabunge karibia 300 na kitu, 190 wamepiga kura ya kumuondoa rais wao.
Ilipita na rais kaondolewa madarakani kwa sababu nini? Wengi. Kwa hiyo hata kwenye kanuni hii maandiko mengi ndio yanaona vizuri. Alafu bado kuna mada ibada ile ya kusujudu ile.
Tumeelewana vizuri. Ndio.
Umeona eh? Wale waliokuwa na sujudu kwenye Biblia wanaomwabudu Mungu, yako maandiko mengi wanasujudu, wanamsujudia Mungu, wanamwabudu. Je, walikuwa wanamsujudia shetani au walikuwa wanamsujudia Mungu yupi?
Sawa.
Na kama walikuwa wanamwabudu Mungu kwa kusujudu kwao, kwa nini Wakristo hawamsujudii Mungu toka imeumbwa dunia mpaka kiyama? Tutakuja hiyo mada nyingine inshallah.
Hiyo ni mada nyingine, lakini kwenye kuwind up kwenye hili somo tuanze hapo, tuamue hapo.
Nafikiri
Yesu ni Mwenyezi Mungu au Yesu ana Mungu wake?
ngoja ngoja. Kwa mujibu wa Biblia, kwanza kuna Mungu na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Ukisema Yesu Mwenyezi Mungu, kuna mipaka utakuwa umeiruka. Bali je, Yesu ni Mungu? Kwa sababu neno Mungu hata mti unaweza ukauita Mungu, lakini si Mwenyezi Mungu. Kiti kile, ngoja.
Sasa nazungumzia Mwenyezi Mungu.
Sasa Yesu, ukisema Yesu kuwa Mwenyezi Mungu, hata Paulo hajawahi kuthubutu. Yaani huyo Paulo mwenyewe pamoja na uchale wote hajawahi kuthubutu kusema Yesu Mwenyezi Mungu. Likitoka andiko limesema Yesu Mwenyezi Mungu, afadhali hilo kusema sijui Yesu Mungu au si Mungu, tunaweza tukajadiliana hapa, kwa sababu hata kiti unaweza kusema kiti kile Mungu, ng'ombe Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya kila kitu. Kwa hiyo Yesu hawezi, yani neno Mwenyezi Mungu litoe. Je, Yesu Mungu au si Mungu? Unaweza ukatumia lugha hii kwa sababu Mwenyezi Mungu ile ni sifa ya uumbaji kubwa. Tumekuta Yesu anamuomba Mungu aliyeumba. Kwa hiyo je, Yesu Mungu au si Mungu? Ukisema Yesu Mwenyezi Mungu utafeli. Yani mtu atakwambia nitolee andiko moja tu, Yesu Mwenyezi Mungu au si Mwenyezi Mungu, huwezi kupata. Kwa hiyo Yesu Mungu au si Mungu hapa.
Sawa. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.